Karibu tena katika darasa za mahusiano, na leo katika mahusiano nimekuletea njia tano za kuishi na mwenzi ambaye hakujali wala kujali hisia zako. Wakati mwingine hii huwa inatokea kwamba uko na mtu unampenda sana, unapambana kwa ajili yake, una malengo naye, lakini yeye anafanya kinyume chake, anakuwa hakujali na wala kujali hisia zako. Tunaposema mtu hakujali, maana yake kwanza hatambui thamani yako, hakuheshimu na wala hajitoi katika kupambania hilo penzi liweze kudumu. Kwa hiyo mtu ambaye hakujali, yeye anaona kuachana ni kawaida, kukupotezea ni kawaida, kutokutafuta ni kawaida, hakujali. Sasa mtu wa namna hii uishi naye vipi pindi unapoona mwenzi wako hakujali? Lakini kwanza cha kufahamu ni kwamba kama uko na mtu ambaye hakujali, maana yake ni kwamba upendo umepungua. Sasa hapa lazima ujiulize kwamba nini kimefanya upendo upungue? Majibu yake unatakiwa uyafanyie kazi, kwa sababu wakati mwingine kumbe shida uko nao wewe mwenyewe, lakini unaweza kumlaumu mtu mwingine, kwa nini unafanya hivi, kwa nini uko hivi, kwa nini uko vile. Sasa kuna njia tano. Njia ya kwanza, kuwa busy na mambo yako. Kama uko na mtu ambaye hakujali, penda kuwa busy na mambo yako. Hii itakusaidia sana kuondosha ile lawama, kumlaumu kila wakati. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mbona uko hivi? Mbona haunijali? Mbona haunisikilizi? Mbona hauniheshimu? Mbona hivi? Kuwa busy na mambo yako. Ukiamka asubuhi, fanya shughuli zako, umehangaika mchana, umechoka, umepumzika, fanya hivi jioni, umetoka, upo na marafiki wengine, umeenjoy, usiku unalala, siku inaisha. Kuwa busy na mambo yako. Unapokuwa busy na mambo yako, unaanza kustua akili yake. Inaanza kufikiria, huyo mtu vipi? Ameshanichoka nini? Au ameshapata mtu mwingine? Mbona sasa hivi yuko hivi? Sasa hivi haniulizi tena. Sasa hivi hanilalamiki tena. Hii ikoje ikoje? Anaanza kuchunguza, mwisho wa siku unaanza kuona anajirudi na kurudisha mapenzi kwako. Hii ni tiba nzuri sana. Wakati mwingine sio tu kuonesha sisi ni madhaifu ndio tiba ya kuwafanya wenzi wetu warudi. Wakati mwingine lazima tuoneshe kwamba na sisi tuna misimamo, tuna maamuzi binafsi, ili kuwafundisha kwamba mapenzi yanahitaji maelewano na kujali baina ya watu wawili. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tengeneza nyanja mbalimbali za kujitengenezea kipato wewe mwenyewe. Jitengenezee kipato chako. Unapojitengenezea kipato chako kwanza, unakuwa busy sana kutengeneza pesa. Lakini pili, itakufanya usiwe mtumwa wa maisha yake. Wakati mwingine unaishi na mtu ambaye unajua kabisa hapa upendo hamna, lakini namna ya kuchomoka huwezi, unabakia kuendelea kuteseka kila siku, kuhangaika, kulia. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu umekuwa mtumwa wa kipato chake, kwamba unawaza hivi, nikiachana naye huyu maisha yangu yatakuwaje? Nitavaa nini? Nitakula nini? Familia yangu itaenda vipi? Na yeye ndio namtegemea kwa kila kitu. Sasa haya mawazo yanakufanya, ngoja tu nimvumilie. Unaendelea kuteseka, unaumia, mwisho wa siku mapresha yanakumaliza mapema, unakufa hali ya kuwa wakati wako bado sio sahihi. Kwa hiyo unapotengeneza kipato chako wewe mwenyewe itakusaidia sana kujikimu matumizi madogo madogo. Hautaanza kumlalamikia tena kwamba kwa nini sasa hujanitumia vocha, kwa nini sasa mbona hujanitumia hivi, mbona nimekuomba kitu fulani hujafanya. Ushamaliza hayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapo unaanza kumtengeneza sasa aseme kwamba huyu mtu ni mchapakazi sana, anajitambua, anajielewa, anafanya vitu vyake na naona matokeo chanya ya kile ambacho anakifanya. Hebu ngoja nirudi niendelee kuwa naye, huyu mwanamke nitatoboa naye. Anarudi. Wakati mwingine watu wanabadilika kwa kuwaonesha tu mambo mazuri ambayo yanatakiwa yafanyike. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, ongeza ubunifu. Ongeza ubunifu. Yawezekana hakujali, anakudharau, hakuchukulii maanani kwa sababu hauna ubunifu.
Hata nyumbani pale kila siku ukipikiwa ugali na maharage, ugali na maharage, yani itafika hatua ukiuona tu sura inakunja. Kwa nini? Kwa sababu umeuchoka. Vile vile katika mapenzi yanahitajika ifike hatua uwe mbunifu wa kumfanya mwenzi wako apate ile hamu ya kuendelea kuwa na wewe, na kila siku anapokuona akuone mpya. Hivi vitu sio wote wanavifahamu, na ndio maana darasa za mahusiano zipo. Na mimi nina darasa langu kupitia WhatsApp. Njoo utajifunza vitu hivi, uwe mbunifu kwa mwenzi wako. Hili ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, tambua nafasi yako katika hayo mahusiano. Wakati mwingine mpenzi wako hakujali kwa sababu hautambui nafasi yako wewe ipi. Ne? Haiwezekani ukamdharau mtu alafu yeye hakujali. Eti unamlalamikia mpenzi wangu, hivi kwa nini haunijali, haunijali? Na kuomba kitu fulani hautimizi. Lakini at the same time unamdharau. Anakuambia uache hiki unafanya, usifanye hivi wewe unafanya, fanya hivi wewe hutaki, unafanya vile ambavyo unahitaji wewe. Sasa kwa nini akujali mtu wa aina yako? Kwa hiyo wakati mwingine hakujali kwa sababu haujui nafasi yako kama mama, kama baba. Sasa atakujali vipi ndugu yangu? Kama baba unatakiwa usimame majukumu ya familia, majukumu yake, kumkea, kumweka sawa, kuweka upendo ukae vizuri. Sasa hautimizi hayo, atakujali vipi? Lazima ataenda kwa jirani. Kwa hiyo tambua nafasi yako. Unapoitambua nafasi yako ukajua kabisa mimi ni mama, nina jukumu la kumheshimu mume wangu, kumtii, kumsikiliza, kumuonesha upendo, kumjali, basi utaona na yeye anakujali. Lakini jambo la tano na la mwisho, ukitaka kuishi na mtu ambaye yeye hakujali, jifunze kuweka mipaka. Mipaka maana yake ni kusema hapana, hiki kitu kwa muda huu hakihitajiki na hiki kitu kwa muda huu kinahitajika. Hiki kitu hapana, tusifanye kwa sasa, na hiki kitu yes, tufanye kwa sasa. Usipojua kuweka mipaka atakudharau sana, na tabia yake hiyo hataweza kuacha hata siku moja, kwa sababu wewe ni mrahisi na ni mwepesi kumsikiliza. Weka mipaka. Kama mpo katika uchumba, weka mipaka inayohitajika katika uchumba. Ukiingia katika ndoa, basi weka mipaka ambayo inahitajika katika ndoa. Jiwekee misingi wewe mwenyewe ambayo itakufanya ikuheshimishe. Sasa kama wewe hauna misingi wala mipaka katika maisha yako, yeye atakujali vipi? Unaamka asubuhi umevaa kimini, nguo za ajabu ajabu, unaenda unatembea. Sasa kuna mwanamume gani atafurahia umbile na muonekano huo? Mwenye akili timamu kabisa. Lazima ataanza kudharau, hata kuchukulia tena wa umuhimu. Ndivyo pale unaanza kusema mbona hanijali, namtafuta kwenye simu hapokei, mawasiliano yamekuwa na shida. Ni kwa sababu bado haujui mipaka yako, haujui heshima yako na heshima ya yule ambaye uko naye. Kwa hiyo unapotambua mipaka ya nini nifanye na nini nisifanye nikiwa kwenye uchumba, kwenye mahusiano, hadi katika ndoa, basi hii inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wako. Anaweza akaondoka huyo akaja mwingine vile vile anakudharau, akuheshimu, hadi unaweza kusema labda nimerogwa, nimewekewa nuksi. Hapana, ni kwa sababu bado hujatambua misingi sahihi ya kuyaendea mahusiano. Na ndio maana nakukaribisha katika darasa la mahusiano kupitia WhatsApp. Nitafute kwa namba hizo hapo. Utajifunza misingi sahihi ya mahusiano na yote yanayohusiana na uchumba na ndoa. Darasa hili kupitia WhatsApp, kuna ada, utalipia ada, utaungwa katika grupu au binafsi, then utajifunza vitu hivi. Asanteni na niwatakie siku njema.